Malejendari wa Young Africans, wachezaji wa zamani wa klabu yetu na kikosi kazi cha machampioni hawa kutoka Safari Lager wako hapa, na lengo kubwa la kuwaita leo hapa ni hawa vijana kuja kupata session na malejendari wa klabu ya Young Africans. So tunafahamu Jumamosi ya tarehe 29 tutakuwa na mchezo wa kirafiki ambao Safari kwao ni kirafiki, sisi Yanga ni mechi kweli, na nishawaambia hawa vijana kama wanazungumza zungumza huko kwao wakiambiana kwamba ni mechi ya kirafiki, itaishia siku ya Jumamosi usiku, Ijumaa usiku. Ikifika Jumamosi asubuhi Yanga tunakuwa kwenye mechi. Kwa hiyo mwendelezo wa hiyo mechi, vijana hawa wanakuja kukutana na malejendari wa Young Africans kuja kufundishwa na kupewa ujuzi mbalimbali unaohusisha football. Hapa tunao wachezaji wa zamani, wachezaji wakubwa kwelikweli, kina mzee wangu Lunyamila hapa, na hapa kuna vijana ambao wanacheza kwenye nafasi za mawinga, wanataka kuwa mawinga hatari, wanapata fursa leo kukutana na kina Lunyamila, kina Said Maulidi hapa kuelekezwa ABC za kuwa winga hatari zinakuwaje. Kwa hiyo ni session ambayo itafanyika hapa.
Kama alivyotangulia kusema hapa leo wanakuja kupata ujuzi zaidi kujiandaa katika mechi kubwa ambayo itafanyika pale Benjamin Mkapa tarehe 29 mwezi huu wa 6. Naamini watapata mambo mazuri sana na watazidi kujifunza. Tangia hapo toka wamefika, kwa kweli wamekuwa wanafanya mazoezi mazuri. Naamini leo itazidi kuongezea ujuzi wao. Lengo kubwa ni kupata at least mawaidha mazuri kutoka ma legendary wa mpira ili waweze kujua wanapambana vipi kwenye siku ya mechi kubwa. Unajua ukifika pale kwenye uwanja mkubwa ambao watu wengi wanakutizama, kuna skills nyingine ambazo zaidi ya ujuzi inabidi uweze kuzifanya. Kwa hiyo tunatarajia kwamba session ya leo itaweza kuwapatia ujuzi mbalimbali.
Safari Lager Cup inatoa Safari Lager Champions, wakaona kwamba ni vyema wakacheza mchezo na mabingwa wa Tanzania. Kwa hiyo wakakaa na Young Africans wakakubaliana hilo, na ndio maana unaona kwamba leo hii tuko hapa kwa ushirikiano wa pamoja pamoja na Young Africans, na kutakuwa na mchezo huo ambao utachezwa hiyo tarehe 29. Lakini jambo zuri zaidi ambalo pia limefanywa na Safari Lager ni kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwashirikisha wachezaji wa zamani ambao tayari wanaufahamu mpira kwa kuucheza. Kwa hiyo unapoona vijana kama hawa wanapata somo kutoka kwa wachezaji ambao wamewasikia huko nyuma wakiwa wanacheza football, manake ni kitu kizuri zaidi.
Baba, mtu akipata hapa ananunulia viatu, nampa mtoto ayepata.
Haya, kazi kwako.
Au nimwandike jibu kabisa.
Rudia swali tu.
Eh? Nasemaje? Kazi yote ukitaka ufanikiwe kuna kitu ambacho unatakiwa uwe nacho. Mtu atafanikiwa tampa zawadi ya jezi na viatu. Tena tunakwenda hivi, tena tunakwenda hivi.
Cha kwanza lazima ujue misingi ya hiyo kazi.
Makosa.
Planning, malengo.
Makosa.
Cha kwanza ni kukipenda kitu tunachokifanya.
Upata baba. Asante. Umeona? Umeshanielewa?
Sahihi.
Kitu chochote katika kazi yote ukitaka ufanikiwe lazima uipende kazi yako. Ukiipenda kazi yako utakuwa na nini? Utaja nini?
Misingi.
Utakuwa na misingi, utaja nini?
Malengo.
Malengo, utakuwa na nini?
Nidhamu.
Nidhamu. Kwa kitu cha kwanza, silaha ya kufanikiwa lazima uipende nini? Kazi yako. Kila kitu kwa nini? Sawa. Lakini kama uipende kazi yako, huwezi kufanya nini? Huwezi kufanikiwa. Umeshaona? Kitu kingine ukitaka kujifanikiwa lazima ujiamini wewe mwenyewe. Kama usipojiamini wewe mwenyewe, nani atakuamini? Umeshanielewa? Lazima ufanye nini? Lazima ujiamini. Umeshanielewa? Kwa lazima uipende kazi yako, lazima nini? Lazima ujiamini. Umeshanielewa? Hata kwenye mpira lazima ujiamini, watu fanya nini? Watakuamini.
Umeshanielewa? Hizo ndio ni misingi mikubwa. Tunakuja uhalisia katika nafasi ambayo nini mnaocheza. Maana midfield ndio nini? Ndio kiunganishi cha washambuliaji na nani? Na walinzi. Lazima ujue majukumu yako ni wapi wakati mna mpira, wakati nini hamna mpira, na wakati wa transition ya kipindi cha nini cha mpito, yani umetoka tukio nenda katika nini tukio jingine. Umeshanielewa? Na sehemu mnaocheza kwamba ndio mtu ambaye anayecontrol vile vile spidi ya mchezo. Kuna vitu lazima nini uwe navyo. Umeshanielewa?
Ndio.
Eh?
Nacheza mpira sasa, kama hivi nakwambia, mimi nimecheza miaka 16 timu ya taifa. Ligi nimecheza miaka 19. Usimuona? Tena nacheza niko fit. Nacheza niko fit. Mimi mpira nimekataa mwenyewe tu. Si ushaelewa? Kwa hiyo nakwambia kitu hicho ambacho nyinyi lazima mweke kwanza akilini. Kwanza lazima mtoke. Mtatokaje? Kwa kufanya sana kama nyinyi mko wawili. Mnakisha nyinyi wawili. Kuna mmoja kitu mmoja anacho, mwingine kitu hana. Sawa. Kwa mnavichanganya bwana. Msingoje mazoezi ya mwalimu. Nyinyi mnaamka asubuhi wenyewe papa papa, basi tuna tatizo fulani, tatizo fulani. Mimi upande wa kulia siendi. Jifundishe. Na mazoezi lazima upande ambao uendi nenda. Uendi nenda. Na mnapata nafasi za mechi kama hivi mnacheza 29 mnacheza mechi. Jambo la kwanza goalkeeper mechi kama mnaenda kucheza uwanja mzuri, uwanja wa Taifa. Jambo kwanza kujiamini. Kipa kitu kikubwa sana kwa goalkeeper ni kujiamini. Msimu kuja mpira tapu umekamata umetulia. Unatulia, una relax, unasogea. Unaanza. Unaona bwana, kupanga. Kipa lazima upange defense yako. Makipa wengi sana sasa hivi hawapangi defense. Hawachangamki golini. Cheza na eneo 18 unacheza nayo. Mpira uko kule na umesogea. Mpira unarudi, unasogea, unarudi huku unapanga. Yaani unarudi kunapanga. Yaani mpira uko kule unapanga. Sio, umeelewa? Yaani mpira uko kule lakini huku unarudi unapanga. Tena wachezaji unawajua kusema Ali, wewe mtu uko kule unamuita kabisa kule, Ali, angalia mtu wako. Si nani? Yaani unapanga. Angalia nyuma. Kona si kwenye maeneo yale kuna ya kona, maeneo ya kona ndio maeneo ambayo muhimu, maeneo ya cross ndio muhimu. Kipa lazima uibe. Kipa lazima uibe, mwizi. Kwenye kona, kwenye cross imepigwa cross, unaona kabisa cross inapigwa. Unaona bwana? Cross inapigwa. Lazima uibe. Hata mimi napenda sana tuende pale golini bwana. Bwana njoo pale golini hapo. Kwa mfano mpira wa kutoka. Kutoka kwanza goalkeeper, ndio maana nakwambia ucheze na maeneo. Sio mpira unachezwa unasimama golini. Una maana mpira unachezwa, unaenda kutoka na mpira jinsi unavyokwenda. Na mpira unaporudi unarudi. Sawa? Na unatoka kwa mfano ukiona beki wako anakimbizana na mtu. Sawa? Anakimbizana na mtu. Kwanza unamwangalia beki wangu vipi? Unaona bwana? Kama unaona mimi naweza kwenda kucheza, sawa? Lazima ucheze kwa kusema. Makipa sasa hivi mnacheza sana kibubu. Sawa? Yaani ajue kabisa kama pale unafanya nini? Unaenda kucheza. Kwa mfano kama jina lako nani Zakayo? Edmundi. Unaona bwana? Una maana mipira yote, kwa mfano mpira unataka kutokea, anakuja na beki wako. Lazima uende pale unasema Edmundi! Sio unasikia? Edmundi! Unaona unaenda pale, yeah, Edmundi! Ndio maana ukishasema Edmundi beki yule anafanya nini? Anakupisha. Beki wako unacheza naye kwanza unamwambia kabisa mipira yote inayopita hapa juu. Lazima wewe kipa useme. Na useme jina lako. Taja jina lako tu. Edmundi. Unaona bwana, wewe mpira kuna kirusha tap Edmundi. Na mnajifundisheni mnafanyisha mazoezi, mnapewa mazoezi ya kufanya hapa. Unasema sema, sema sana. Ya, yangu. Yangu. Simuone? Yaani nani unajua wale wanamuziki wanaendaga beach. Wanapiga wanapiga makelele, kaza wanapiga piga makelele tu ili kutanua sauti. Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa yani mnafanya mazoezi. Yani kazi ni mnasema ukipiga yangu unataka yangu unataka yangu, yani unakuwa unajizoesha zoesha.
Naiweka wapi? Kichwani, kwamba kesho nakutana na huyu. Okay, sijajua kwamba mnawajua, lakini kwa sababu asilimia kubwa tulikuwa tumeshacheza nao, ina maana mimi mtu anayekutana naye namsoma, hana labda hana mbio na mimi na spidi, sio yule ana udhaifu hivi, ni mzito, Kwenda pembeni anaweza, unajua zamani sisi tulikuwa tunapigwa sana kwa nje. Kwa hiyo ndio maana mimi kujifunza kukimbia sana pembeni nilikuwa naogopa ile fanya nini. Kwa hiyo mimi lazima nikikudeshi lazima nikufanye nikuingize ndani. Kwa sababu mimi ni rahisi huwezi kunikata. Kwa hiyo ile mechi naicheza usiku nilala, iko hivi. Kwa hiyo mimi automatic ilikuwa na yani kija uwanjani inakuwa ni rahisi kwangu kufanya. Kwa sababu yule mtu nimeshamweka clean na uzoefu wake nimeshaujua. Kwa hiyo ushauri wangu, siku yote unaweza kwenda timu yote huku, lakini jiweke mwenyewe kesho mechi. Ile taswira ya mechi iweke kichwani, eh? Yaani iwaze kwamba kesho nataka nifanye hivi na uwezo wangu hivi nifanye hivi, au na uzoefu wewe unakutana naye yuko hivi. Ukishaiweka hapo automatic mechi unacheza vizuri. Lakini umelala umeamka, eh? Huwazi mechi, huiweki kwenye kichwa kwamba naenda kucheza hivi. Mara nyingi watu huwa wanafeli, eh? Mimi nakumbuka Msuva. Mimi nimeshakaa naye karibia masaa. Nikamwambia wewe unaweza kufunga, una spidi. Unapiga. Una nguvu. Kwa nini ufungi? Okay, utacheza pembeni, naye alikuwa winga, unacheza pembeni. Mpira uko kule, usikae tena huku, sio? Vizia tuingia ndani, au unapopata mpira usikimbie pembeni. Wachukua kwa sababu unaweza kupiga chenga, Ingia ndani utafunga. Na kweli kila mechi alikuwa anafunga mpaka akawa mfungaji bora. Unaona, ndio maana hata leo Msuva akifika hapa lazima nitafute. Sababu nilimjenga kwamba haiwezekani wewe una kila kitu, kwa nini usifunge? Kwa vitu vile lazima uviwaze kwamba mimi mfano hapa hatujaona, labda una uwezo kitu fulani, kwa nini usikitumie? Kama umekutana na mtu ambaye ni dhaifu kwako, eh? Lazima utumie uwezo wako, sio?
Skills lazima iwepo pale, uwe fundi. Winga lazima uwe fundi, speed lazima iwepo. Unaona bwana. Mimi kuna mechi ambayo siwezi kuisahau, Nzengeli alitoa pasi, alitoa pasi kwa Yao Yao, alafu yeye akaenda kufunga.
Ndio kila kaenda kufunga yeye.
Can you imagine? Alitumia kilomita ngapi mpaka anafikia ule mpira anafunga? Na maana alikimbia. Sasa wengine wanakuwa wavivu. Sasa mpira uweze ukachezwa kwamba wewe huwezi kukimbia. Japo kuna time ambayo unaweza ukasema kwamba ngoja nitulize kwanza rejeta, lakini yani running ndo football. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo mnatakiwa uvichukue kama mawinga. Kwamba tuwatoeni kwenye mawinga wa kizamani wa kukaa kwenye flanks, uwe winga ambaye yani unajaribu kuwa creative wa kuingia ndani, una assist lakini pia ukipata nani nafasi uweze kufunga ili uweze kuisaidia timu.
Kitu kingine mfano
Sasa miaka 10 baadaye mimi nikaja kukuona uwanja wa Taifa. Wewe ulikuwa hatari sana. Ndio hapo sasa nilikuwa namwambia Ally Kamwe kule nyuma. Wewe ulivyotoka kutambulishwa nikamwambia mnaweza mkamwona huyu mkamwona mzee kashakuwa mzee huyo. Lakini kama vitu vingekuwa vinarudishwa alafu mkapewa tu hii ya video, alafu mnaona huyu anavyokimbia na mpira, anavyopiga chenga watu, anavyopiga cross, anavyofunga, anapiga miguu yote. Huyu alikuwa ni hatari. Yaani unakubali kazi inayofanyika, alafu anafanya kazi hapa hapa, anapata gate collection. Yaani tumezulumika sana. Yaani ukitaka kurudi nyuma ufikirie, alafu kwanza unapimisha wachezaji wanaopata hela wa sasa, alafu unajilinganisha na sisi. Yaani kwa mfano Omari alivyokuwa anacheza, akiona watu, ndio maana akatoa mfano wa kina Mzize jinsi anavyofanya, lakini wanachukua mahela mengi.
Na sisi hawa AFCON, hawa ambao wamekwenda AFCON kipindi cha pili na cha tatu wamepata hela, pata mpaka maviwanja Dodoma. Si tumequalify AFCON mwaka 80, 79 kuwafunga Zambia, 80 kwenda kwenye finali, hatukupata chochote zaidi ya kupewa hongera tu ya kuvalishwa maua.
Unaona? Basi.
Hongereni mashujaa, mmetoka vitani nini na nini, mashada ya maua.
Mama Shada.
Tukapelekwa kempu wapi Mexico, tumekaa mwezi mmoja, tukaenda moja kwa moja kwenye finali, tukamaliza kila mtu peke yake.
Hakuna kitu.
Tukawa nasikitika tu. Lakini sasa nyinyi nafasi mlioipata hii msiichezee. Ndio maana nimesema ya AFCON ya 27 hapa mtu kama una nia unasema ningetaka kuonesha mimi popote nikicheza sio na Yanga tarehe 29 sio nikicheza, watu waangalie, dhahabu ile pale. Huyu baada ya miaka mitatu lazima aingie national team.
Atakuwa yuko sawa.
Iko kitu mkiangalie. Sio mnakuja hapa tu mnakaa tu mnacheza cheza nini, mnaambiwa mazoezi, mara mtu kalala, sijui anaumwa, sijui mguu, sijui nini.
Tunakula ugali tunakurudi.
Yaani vitu vidogo vidogo vile vya kufanya kwamba wewe usiwe na ile morale ya kucheza.
Haya, baada ya kusema haya mambo mengi, mimi na kaka Omari, kuna mtu ana swali lolote labda?
Unaona?
La kuhusu uchezaji na jinsi tulivyowaambia hapa, na mimi jinsi nilivyowaambia ma striker jinsi mnavyocheza, unakuwa nyuma ya beki, unapigwa pasi, anza kupata mpira wewe kabla beki haja. Kuwa na wepesi wa kugeuka, unaona Mara nyingi sana kwenye mpira unaambiwa anacheza mpira yule asiyekuwa na mpira. Yule anayekuwa na mpira anataka umuoneshe wewe unataka kwenda wapi, upewe pasi wapi. Lakini wewe umecheza pasi ambao umesimama. Mwenzako ana mpira anahangaika. Tunaonaga hapa hata kwenye nani, kwenye Yanga yetu wakati mwingine hamna movement yote unaoifanya.
Hakuna movement yoyote unayofanya.
Wewe umekaa mwisho pasi inapotea, unakuwa ball watch.
Unakuwa ball watcher.
Umesikia? Na yote yanakuja kwa bidii ya mazoezi. Haya mazoezi mnaopewa na walimu yazingatieni. Na pia mjitume. Muwe na wivu.
Ulikuwa na swali gani?
Nilikuwa na swali kwamba ikitokea striker pale umepita labda mechi tatu hujafunga, ulikuwa unafanya nini? Yaani unafanya nini? Maana wengi huwa tunajisikia vibaya. Je, wewe ulikuwa unatumia njia gani kujiweka sawa?
Sasa nategemea kutokufunga kwako, labda nategemea mwalimu labda alipanga timu tofauti na ile timu ambayo umezoea. Kuna wachezaji ambao umewazoea. Mfano kama mimi nilivyokuwa nacheza Yanga, pasi zangu zote nilikuwa napata kwa Boniface na Mkambi, Juma Mkambi Jenerali.
Hao ndio viungo walikuwa.
Lakini timu ikibadilika, sasa napata shida kupata pasi. Sasa sometimes natumia ujasiri wa uwezo wangu binafsi. Nasema pale kuna beki wawili pale, mimi nikipata mpira pale lazima nitapita, na napita kweli. Nilikuwa nafanya hivyo. Ndio maana mimi kila mechi nilikuwa nafunga. Mimi hamna mechi ambazo zimekaa za Yanga, sijui mechi tatu zimepita sijafunga. Hamna kitu kama hicho.
Sasa kwa kuongezea na swali lako, ya, amejibu vizuri swali la kwanza kwamba kwanza mpira ni kuzoeana. Nani ambaye ni mzuri sana kwenye passing hasa zile za mwisho? Ehe. Na mara nyingi pia ni kuja kuongea, yani ndio maana si mnazoeshwa, tunazoea mazoezi ili mnacheza kila na huyu na huyu, kuna vitu vya kuzoeshana. Wewe bwana, ukienda upige vipi pasi, ukiona niko far post peleka far post, yani kuna ile kuongea pamoja. Wakati mwingine unaweza ukawa unashindwa kufunga. Kikubwa ni kwamba sometimes unashindwa kujiposition eneo ambalo au hata unaweza ukajiposition kweli, lakini pasi haupati ile pasi ambayo unaweza ukafunga kwa wepesi.
Ati
Lakini katika kufunga kuna aina nyingi. Kuna kufunga easy goal, lakini lazima kuna goli lingine lazima la kuumia, tunaita una improvise. Kuimprovise yani ile goli la kupata tabu, kwamba mtu kaja unalala unaweka kichwa hata kama unaanguka umeweka.
kupata tabu, mlalia nini
Huyo ndo Saidi Mwamba Kizota huyo. Sababu alikuwa mrefu, alikuwa kuna time anatumia nguvu nyingi. Kuna goli la kutumia nguvu nyingi, lakini kuna magoli mengine namna mnavyoelewana, namna midfield wenu. Kwa mfano, mimi kabla sijacheza mbele, mimi ni mchezaji wa kiungo pamoja na baba yake huyu. Nimemtaja kwa sababu Ngasa kaja. Kuna kipindi nilikuwa natakiwa niende kucheza Pamba mara ya kwanza na kitu kwa Tukuyu Stars.
Pamba.
Sasa mimi nikauliza wale viongozi, kulikuwa na Mwarabu mmoja wa sasa hivi nadhani marehemu. Sasa nikamwambia sasa kama kule kuna Alfani Ngasa, mimi nitaendaje? Kwa nini? Na mimi wakati huo nataka nicheze timu hapo hapo, nadhani si ushaanza kuna mimi national team no. Kabla sijacheza national team mwaka 91 alikuwa anatakiwa mimi niende Pamba.
Wakati uko Pamba, uko Tukuyu.
Lakini Mrisho, lakini Halfani yuko anacheza pale Pamba kabla hajaja Simba, kabla hajaja Simba.
Wakati anacheza Pamba
Sasa mimi wale jamaa tena wakati huo sasa ndo sijapanda ndege hata mara moja hiyo 91. Yule si kwa nani yule jamaa yule mzee, yule jamaa yule alikuwa bado kijana kijana tu Mwarabu fulani, nimemsahau. Sasa wanataka mimi nije hapa Dar es Salaam nichukue ndege niende Mwanza.
Mwanza.
Lakini baadaye nikasema bwana, nataka nianze kucheza nionekane, nikienda Pamba kule nitacheza kwa sababu Alfani Ngasa yuko national team. Mimi bado sijacheza national team na mwaka wa pili. Tena huo mwaka wa 91 ndo nimecheza sana. 90 nilivyocheza nimecheza mechi tatu tu za ligi. Kwa sababu nilikuwa sijaaminiwa, lakini 91 ndo nimeanza kucheza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nikaanza kuogopa kwenda kucheza kule Mwanza. Lakini nimetoa hiyo historia kwa sababu gani? Mimi nilivyokuwa nacheza kiungo, haiwezekani timu ishinde mimi sijapiga pasi ya goli. Kama sifungi, mimi nilikuwa napenda kuchezesha kwa sababu jioni michezo. Yaani ukisikia goli limefungwa na Saidi Mwamba Kizota kutoka pasi safi ya Sekilojo Chambua. Yaani ile ndio ilikuwa starehe yangu. Kwa hiyo lazima pia uwe na viungo wazuri, lakini lazima pia ujijengee confidence kuanzia mazoezini ya kufunga. Kuna kocha mmoja kutoka Brazil alikuwa anaitwa Clovis de Oliveira. Yeye hata kama mnafanya demo, si unajua Mrisho anaweza alikuwa anafanya demo kwanza, kwa mfano kule tukiwa Bahari. Anachukua mtu mmoja 1 against 1, si ndio? Ukijaribu kumfenti yule mpira kwa unaopiga kwa kipa unakwenda unafanyaje? Ukipiga nje sisi hatupendi, yani hamna mwalimu anayependa. Umeshamfenti mtu, umemwacha, umebaki na kipa, unapiga shuti unaenda nje. Haikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu wanasema Put inside. Huyu jamaa alikuwa anasema hata kama uko offside, put inside the net. Put inside, put inside, weka kamba. Yaani hata kama unafanya demo as a striker lazima uwe una mazoea ya kufunga tu. Unapopeleka wide tayari ina maana umefeli kama mtu unayecheza na uso la goli muda mwingi wa mchezo. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni muhimu sana unapo practice hapa, hata kama ni demonstration ile kwamba hey, nenda tuone kipa huyo, wewe funga, zoea kufunga, zoea kufunga.
Fanya mazoea.
Ukifanya hivyo tayari mwili wako unazoea kufunga.